Yaliyotokea baada ya hapo, chombo kinakwenda shaghala baghala, chombo kimekata mskani, kimepasuka tanga, madiwani kule, nahodha kule, tunakwenda kwenye mwamba. Nikasema hapana, hili sio shauri yake, hii ni shauri yetu mimi na nyinyi, sawa? Manake wote tuko kwenye chombo hicho hicho, sio? Nikasema ngoja nirudi kule kule. Jamani, tumsaidie huyu, tumsaidie. Nitasema kitu kimoja kidogo cha haraka. Unajua kuna kitu kinaitwa nadharia ya kuku na vifaranga. Mnamjua kuku eh? Kuku akiwa na vifaranga vidogodogo, vile vifaranga vikaingia kwenye shimo, kwa maumbile yake kuku hawezi kukamata akavitoa vile, atabaki anazunguka kwenye lile shimo tu juu pale, atabaki anazunguka pale. Sasa nenda wewe Msamaria mwema, kwa nia njema kabisa, basi nataka nikusaidie, nivitoe hivi vifaranga nikupe mwenyewe uende zako. Kuku atafanyaje? Atakuparura eh? CCM oye! Sasa kuku anaparura, lakini kuku kashindwa, tumsaidie. Hayo yote hayo kushindwa huko. Hapa yamesemwa hapa mambo ya X-ray, ndio mambo ambayo mimi yananifanya nirudi sasa. Imesemwa X-ray hapa eh? Mwenyezi Mungu anauliza, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanaweza kuwa sawa wanaojua na wasiojua eh? Hakuna kitu kama hicho. Anasema hiyo X-ray anayojidai kainunua, imenunuliwa na Midefu. Au haikusemwa? Mwenyekiti wa Midefu ndo mimi nilosimama hapa. CCM oye! Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawezi kuwa sawa wenye kujua na wasiojua. Imezungumza X-ray ile tumeinunua kwa zaidi ya milioni 250, tumeileta pale 2018 isaidie shida. Imeharibika miezi mitatu sasa. Kifaa kidogo tu unaambiwa ndo kinatengenezwa leo, kesho itakuwa tayari. Hiyo miezi mitatu alikuwa wapi? Nahodha huyu anatupeleka kwenye mwamba. CCM oye! Imekuja imezungumzwa habari ya meli, imezungumzwa habari ya meli hapa, mkaambiwa atakuja atasema kaapishwa mwezi wa 11 2020, ama sio? Ukaja mwezi wa 12, ama sio? Ukaja mwezi wa kwanza 2021, ama sio? Ukaja mwezi wa pili 2021, meli imefika, sio? Jumla miezi mingapi hiyo? Miezi mitatu. Sasa nataka niwaulize nyie, hata jahazi jamani inaundwa kwa miezi mitatu? Jahazi lile la mbao, sikwambii meli kama ule, jahazi la mbao linaundwa miezi mitatu. Serikalini kuna utaratibu, kwa sababu ile meli inaundwa, sio shati kwamba utakwenda kwenye shelf unanunua au kibiriti unakwenda dukani unanunua. Meli haiendi hivyo. Meli zinatangazwa tenda, tena tenda za kimataifa. Ile tenda yenyewe peke yake miezi 6. Baada ya hapo wanafanya upembuzi kumtafuta mkandarasi wa kujenga. Akishapatikana, ishatimia karibuni mwaka hapo. Kitakachofuata baada ya hapo, mkandarasi Anasaini mkataba, meli inaanza kuundwa. Sawa, meli inaundwa si chini ya miezi 6 mpaka 8 inakamilika, ndio inakuja. Sasa mwenzetu anatuambia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa pili meli imekuja ya kwake. CCM oye! Ndo ninauliza, au jahazi? Lakini nitawaambia kitu kwa sababu wanasema mzee Ali Hassan Mwinyi anasema muongo muongoze. Wakati tunakabidhi, kuna watu walikuwepo pale bandarini na mama yangu Arafa Kisela alikuwepo. Siku tunakabidhi pale, mkwe wangu samahani, haula. Tunakabidhi meli pale, mimi nilialikwa hiyo mwezi wa pili huo. Wale viongozi wa TEMESA wakasema huyu mheshimiwa Dau alihangaikia na hii meli, ziko mbili hizi, tayari nyingine tumeshaanza mchakato wa manunuzi. Kwa hiyo mnaanza na hii moja, baada ya muda mfupi tutaileta ya pili. TEMESA waliokuwepo siku ile bandarini pale walisikia hiyo hotuba anaitoa mkurugenzi mkuu wa TEMESA Mr. Masele, akasema jamani, baada ya muda Mafia mtakuwa na vyombo viwili. Na mimi nikamwambia nahodha huyu, nahodha, sasa shughulikia hii ya pili, kwa sababu hii moja wananchi ya Mafia haitowatosha. 2021 leo mwaka gani? Leo 2025 iko wapi? MV Kilindoni namba 2 iko wapi? Mpaka leo iko kwenye yadi kile mengi ikiwemo Malimbani na maeneo mengine hayakuwa na umeme. Tukasema jamani, tutaleta umeme. Wazee wangu wa Malimbani waliniambia, kwa sasa sisi kidogo bado tunatafakari, peleka sehemu nyingine huko. Hapa sisi tunatafakari kwa sababu minazi yetu. Nikamwambia sawa. Walipokuwa tayari na umeme tukawapelekea vile vile. CCM oye! Sasa kwa maslahi ya muda, naomba mniulize maswali na mimi niseme, muda umekwisha.
Maswali, swali la kwanza.
CCM oye!
Inuka baba kweli jambo.
Kwa jina naitwa Mohamed Swaliu Mshangama. Nafikiri ulishatawala miaka 5 ya nyuma. Sisi tunaomba sera, umekuja tena kuomba kura. Je, umekuja utatuendelezea nini au makosa gani yaliyotokea katika miaka 5 mpaka ukaamua?